Lilladhina yu'luna min nisaihim, kwa wale wanaowaapia wake zao kwamba hawatokaa na kitanda chao, Kiswahili kisafi hicho. Tarabbusu arba'ati ashhurin, wajiziwilie hao wanawake. Tarabbusu hapa ni wanawake, wanawake wastahimili hivyo hivyo na kukandiwa mle ndani na kukingwa mle ndani na kuhamwa mle ndani, mwisho miezi 4. Na maneno madogo madogo, bila shaka baba chanjwe ndo vipi hivyo tena, ndo hivyo hivyo. Basi mwisho miezi 4. Kama ndo hivyo hivyo, mwisho miezi 4 adabu yake itakuwa ishatosha. Ama kama mtarejeana, si kuachana, mtarejeana katika maisha ya kawaida, hakuna tatizo. Fa infa'u, kama hao wanaume watarejea, si kurejea kuacha hapa, watarejea yale matendo yawe safi ndani ya nyumba, basi fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Lakini tendo hilo inaazamu talaqa, kama nia hiyo ya kuwapia huko na kujitenga huko, mwenyewe amedhamiria talaka, itakuwa bado haijatuka Kwa sababu talaka inakuwa mpaka pale utapoitoa, sio ile ya kudhamiria ndani ya moyo. Yule atashika adabu yake, nasubiri mpaka kesho tu, nastahimili mpaka kesho, bado haijawa talaka. Talaka pale utapoitamka pale, hapo tena ndo imeanza kuwa na mwezi mzima na nia ya kumwacha, haijawa talaka. Talaka utapoivukisha, kuitoa mdomoni mwako, kuitoa ndani ya nafsi yako, ukampelekea, ukaivukisha sehemu ya pili. Si lazima kwa mwenyewe, hata rafiki yake, shoga yake, mwambie yule shoga yako umeshamwacha tayari hiyo. Au rafiki yako ambia nenda kamwambie shemegi yako umeshamwacha tayari hiyo. Hoja tu ivuke upande wa pili. Pana maswala tele kwa vikokotozi vilivyotoka sasa hivi ndani ya mitandao. Je, talaka ya ndani ya simu, talaka hiyo? Hapa pana question mark nzuri tena kubwa, kwa sababu hii naweza nikaitumia mie, nambari yangu itajulikana kwamba ndo mimi, lakini je, hawezi akaichukua mtu akanifitinisha, akajua namba mke wangu imo humu, akaisearch mpaka akaipata, akakirusha chuma, kumbe siye mimi. Nambari yake koli hii, ukitizama nambari yako kweli, hapo itabidi uthibitifu. Kwa hivyo talaka ya mitandao hii wameiwekea question mark mpaka utapothibitisha mwenyewe. Anaweza mfano na wawili akachukua mmoja akamrushia, umelala wewe umeiacha, na anajua nambari zote zimo mbale, akaisearch na anajua kuitumia, kuanzia leo si mke wangu. Hiyo akishasema hivyo tu na kuacha talaka tatu, akaipeleka kwa bahati na mtandao kakubali, na yeye akapokea kule, hii hapa simu hii ndiyo hii. Bado hatujaikubali kwamba talaka mpaka tutakapomuuliza. Wengi wamejibu hivyo, kweli simu imetumika yako, lakini umekusudia, sema wallahi mimi siye ndorusha simu kweli yangu, lakini mimi siye kaichezea mtu hiyo, mtu kanifitinisha. Bado hatutohesabu kwamba ni talaka. Lakini akisema ndio nimemtuma arushe, hakuna tatizo. Au katumia nambari nyingine akamrushia, anajua nyamba ya mke, ndo kabisa mpaka ithibitike. Kwa ufupi, talaka za hii mpaka athibitishe mwenyewe. Akithibitisha itasabika kwamba ni talaka. Allahu a'lam. Lilladhina yu'luna min nisaihim, kwa wale watoa pia wake zao, tarabusu, wajizuie hao wake, arbaati ashhurin, miezi 4 bila kurejeana, wala warejeani, ni kulala tu kile kitanda, mambo yamemaliza. Lakini kama kimehamwa muda wa miezi 4, anajizuia mwanamke kwa miezi 4. Fa infa'u, kama watarejea watasuluhishana mle ndani, fa inna Allaha ghafurur rahim, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Lakini wa inazamu talaqa, hao waume waliofanya hivyo wakidhamiria, wakiazimia kwamba hii ndiyo namwacha, itowe kwa makauli. Haiwi ile miezi 4 ndio eda ile, maana huja bado hujaitamka.
Lakini kama ndani ya moyo wao ni talaka, fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu anajua. Fa inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu ghafurur rahim, ni mwenye kusamehe na mwingi wa rehma. Wa in azamu talaq, wakidhamiria kwamba ni talaka, fa inna Allaha samiun alim, Mwenyezi Mungu anasikia na anajua. Hapo tena ukishaitoa ndio panakuja hukumu ya eda, ndo hii ya leo. Walmutallaqatu, na watakaoachwa kwa kutamkiwa au kwa kuandikiwa meseji mpaka ikathibiti, au kwa kutamkiwa maneno bila maandishi, baadaye atafata maandishi, sawa. Walmutallaqatu, hao watakaoachwa, yatarabbasna bianfusihinna, wajizuie nafsi zao na kuolewa upande mwingine. Asli tarabusu hapa ni kujizuilia kuja ndoa nyingine, ndo tarabusu. Tarabusu wajizuilie, sio wajiweke nyumbani tu. Tarabusu wajizuilie na ndoa nyingine, ndo maana hasa wajizuilie na ndoa nyingine. Arbaata, wajizuilie na ndoa thalathata quru, quruu tatu. Na quruu zimefasiriwa namna mbili. Wako waliofasiri quruu bimaana tuhur, lugha inasema hivyo, na quruu bimaana hiyadh, hedhi ndiyo quruu. Wako waliokwenda kuwa ni hedhi, na wako waliosema quruu bimaana tuhur, ule usafi baina hedhi na hedhi, ile ndio inahesabiwa ile. Wako waliohesabiwa, ukihesabu hedhi akitoka kwanza unaambiwa umwache kwenye tahara yake, hiyo kwanza. Ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbakum la tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bifahishatin mubayyinatin wa tilka hududullah wa man yata'adda hududallah faqad dhalama nafsahu la tadri la'alla Allah yuhdith ba'da dhalika amra. Kwa hivyo ile tahara ile ndo unaiacha, unahesabu. Ama talaka iliyokuwa ndani ya tahara iliyoingiliwa, talaka sahih ma'al ithmi, talaka ni sahihi pamoja na dhambi, kwa sababu Qur'ani imesema uache katika tahara iliyokuwa haijaingiliwa. Wewe tahara ile kushaingilia, talaka sahih ma'al ithmi, utahesabu quruu pale, hedhi akiingia, hedhi akiingia, hedhi akiingia, akitoka tu hedhi tatu tayari, au tahara tahara tahara, akimaliza tu imemalizika. Ndio thalathata quru. Thalathata quru bimaana hiyadhun, hedhi tatu. Na wako walofasiri thalathata quru, thalathat tuhur, tuhurun, zile tahara ziwe tatu, moja inakuwa na muda kidogo na moja ina ndio muda ule ule, lakini atohesabu tuhuru ana muda mrefu kidogo, na atohesabu quru hiyadh atakuwa na muda mfupi kidogo. Hii ukihesabu kifiqhi wanakwambia hivyo. Walmutallaqatu, na wenye kuachwa, yatarabbasna bianfusihinna, wajizuilie nafsi zao na kuolewa. Sio kujizuilia akakaa ndani tu, lakini haijamaliza eda keshaolewa. Ndoa hiyo si sahihi, ndoa hiyo si sahihi. Na ikifanyika bila kujua itakuwa watu ushubaha, watu ushubaha, mlango mwingine tena huo. Watu ushubaha umeingilia, lakini kwa kudhani hapana hukumu, lakini kumbe pana hukumu. Hiyo ndo watu ushubaha. Mathalan, umekwenda posa watu ushubaha, umeoneshwa Mariamu huyu ndo mkeo huyu, ukatoa mahari, lakini siku ya kukabidhiwa ukaekewa Fatima. Na ulipooneshwa umekubati sura moja, umeposa Mariamu, siku ya kukabidhiwa umekabidhiwa Fatima. Hiyo inaambiwa ndoa si sahihi, lakini pia ndoa inakuwa sahihi kwako wewe, kwa wao dhambi. Kwa nini? Kwa sababu siye yule ulomposa. Au kakaa walii mjomba, Zote hizi zinakuja watu shubha, mlango mwingine huu. Walii kaeka mjomba, hatujui, twajua walii anatoka, lakini walii anatoka upande wa kuume, hatoki upande wa kike. Wa kike kama hapana walii, lazima ikachukuliwe ruhusa kwa kadhi. Mjomba anaweza akaozesha, lakini kwa idhni ya kadhi. Kama sasa akaozeshwa na mjomba, je, baba hayupo, babu hayupo, ndugu baba mmoja mama mmoja hayupo, au kaka, ndugu baba mmoja hayupo, hawa ndio wanakuja ukoo au msilsila ya uwali. Hapana ibn ammi, ammi hapana, kweli hana walii, hapo walii itakuwa ni kadhi. Mjomba hakai walii, lakini tumesahau, hatujui sheria, tukamweka mjomba, basi mjomba wake yupo, ataozesha. Kachukua idhni kwa nani? Hakuna idhni. Hiyo itakuwa ni watu ushubaha. Ndoa taifanya sahihi, lakini pakieleweka inavunjika, inafungwa tena, na kizazi kitopatikana katika watu ushubaha ya kweli kweli, lakini iwe si ya maskhara maskhara, atarithi kwa baba yake yule alokuwa ana watu ushubaha, atamrithi. Lakini ndoa ilikuwa haina usahihi, itafanywa iwe sahihi. Parefu hapa. Kwa hivyo almutallaqatu, na wenye kuachwa, yatarabasna, wajizuilie na kuolewa na mume mwingine, ndio hasa yatarabasna hapa. Bianfusihinna, hizo nafsi zao zizuiwe na kuingia katika ndoa ya pili. Thalathata quruu, quruu tatu, kwa maana hiyadhi tatu au tuhuru tatu. Wala yahillu lahun, wala haihalaliki kwao hao wanawake hao, an yaktumna, kuweza kuficha, akaficha ma khalaqa Allahu fi arhamihin, kila alichokiumba Mwenyezi Mungu katika matumbo yao ya uzazi. Hapa kwa maana kama ana mimba aseme, mimi bwana wewe na mimba hii ya mwezi mmoja. Wanajijua wanawake, sijenda siku zangu, kwa hivyo naondoka na ujauzito wako. Isiwe sababu kugomvi ule akaficha haki ya watu, aseme kwamba mimi naondoka na mzigo hapa ndo wala yahillu lahun, na mimi nitamtia adabu mimba hii, nitasema si yake. Wala yahillu lahun, wala kusingizia si yake akaambiwa yake. Yote mawili katika pande zote mbili. Madhali kaondoka na ujauzito aseme, ndo wala yahillu lahun, wala haiwahalaliki hao wanawake, an yaktumna, kuweza kuficha ma kile ambacho khalaqa Allahu, alichokiumba Mwenyezi Mungu, fi arhamihinna, katika matumbo yao ya uzazi. Kama kaondoka mjamzito aseme, ieleweke. In kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir, kama watakuwa wanamwamini wanawake hao Mwenyezi Mungu na wanaiamini siku ya mwisho, hawana haki ya kuficha mimba. Ndio maana yake, hawana haki ya kuficha kilichomo ndani ya tumbo lao. Wabuulatuhunna, na waume zao. Buulatuhunna, ba'lun bimaana zawji, ba'lun bimaana zawji, ba'lun ni mume wa mke yule anaitwa ba'lun. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la yahillu limra'atin an tasuma wa ba'luha shahidun. Maana alhadithi hiyo, haifai mwanamke kufunga funga za sunna, funga za sunna. Akitaka kufunga Alhamisi lazima aombe ruhusa, akitaka kufunga Jumatatu lazima aombe ruhusa, madhali mume yupo. Ndo waba'luha shahidun au waba'luha hadhirun, bimaana hawezi akafunga mwanamke funga ya sunna na mumewe yupo pale mtaani. Kaamka tu, leo nimefunga hivyo. Umemwambia nani? Ilikuwa unaambie bwana we, kesho mie nafunga sunna. Aya, funga apate ruhusa. Lakini kama hajasema, Waweza kuivunja funga ile, umenifahamu eh? Waweza kuivunja funga ile wakati hakuitolea taarifa. Ndo la tasumu mraatun wa ba'luha shahidun, hawezi kufunga mwanamke wakati mumewe yupo pale mjini au yupo pale mtaani.
Mume je,
Ha? Mume atafunga.
mtaka babangu leo.
Ha?
Mume
Mimi nimefunga leo. Nimefunga leo. Mume anaweza, si lazima atafute amri kwa mke. Mume mke tu ndo hawezi akafunga mpaka apate amri kwa mume. Mume anaweza akafunga. Vipi leo? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda nyumba hii hakuna na nyumba hii hakuna, basi anatoa taarifa tu kwamba leo mimi nimefunga. Sio kataka ruhusa, leo mimi nimefunga basi, maana madhali huku hakuna chai. Akaenda nyumba ya pili. Ndivyo alivyokuwa akiishi Mtume, hakuishi na utajiri. Hadithi hizo zipo. Alikuwa akenda huku hakuna na, lakini hoja wanasema wanazuoni isivuke saa 6, yani baada zawali, baada ya vitabu vinasema hivyo. Kabla zawal unaweza ukatiania wakati wowote, basi leo mimi asubuhi nimefunga. Unatoa taarifa, sio unataka ruhusa. Unatoa taarifa, jamani, leo mmefunga, mtachokipata jioni mtakuja futari hapa, basi amekwisha. Lakini sio je, mimi nimefunga, kesho usifunge. Wewe unaweza ukafunga bila ya ruhusa, lakini mwanamke, tumetoka kidogo, tumekuja baal. Baalun ni mume wa buulatuhunna, na waume zao hawa wanawake hawa, ahaqu, wana haki zaidi, biradihinna, kurejeshewa hao wake zao, yani kuwarejea hao wake zao, fi dhalika, katika hilo, in aradu islahan, kama watataka pana sulhu. Hapa vipi? Parefu kweli hapa. Wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna fi dhalika, ni parefu sana, pamechambuliwa na wanazuoni kipande hichi kwamba mume bado ana haki ya kumrejea mkewe. Mume bado ana haki, madhali ni talaka ya kwanza na talaka ya pili, hapa ana haki ya kurejeshewa mkewe. Karejewa mie sendi sendi sendi, wala sijui rejea hiyo, mke wa mtu huyo, madhali mume karejea na eda haijesha nao.
na ile hiyo.
Sawa sawa, na eda haijesha, huyo atake asitake arudi kwa mume. Mimi mie sendi atarejea mimi mwenyewe sijaridhika. Huna haja ya ridhaa ya mke kurejewa. Ndio wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna. Na we wali pia unaambiwa wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna, waume wana haki ya kurejea. Na wewe baba atausika, katika jarejea, kajarejea nini? Sirejeshi mimi mke wangu, mwana mtoto wangu. Huyo sheria mke wa mtu. Papate hukumu nyingine hapo ya khulu. Si wafundishi watu wa khulu eh? Lakini papite hukumu nyingine wadai khulu kisheria, kimahakamani, yani mwenye uwezo wa kuweza kuisikiliza ile kesi mpaka ikakubalikana kwamba ni khulu, kama ilivyokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, khulu ya Thabit ibn Qais imekwenda hukumu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo tena hata akamwambia aturidina hadiqatahu, basi we mama utarejesha ile mahari ya watu. Qalat naam wa ziyada, mpaka akitaka zaidi nitamrejeshea. Alikuwa hamtaki kweli kweli Thabit. Akaambia amma ziyada fala, tuliwahi kupazungumza sana hapa. Amma ziyada hapa patakuja hukumu nyingine, lakini mume akisharejea huyo ni mkewe, ndo wabuulatuhunna ahaqu biraddihinna fi dhalik, na waume zao wana haki ya kurejea mke wao madhali talaka ya kwanza, ya pili au si ya tatu, anaweza. Na pia wamesema wanazuoni, kama imemalizika eda mathalan, ile ile talaka moja, shtukia wamezozana mpaka ikamaliza eda miezi miwili, kisha maliza tahara. Inawezekana hivyo miezi miwili akamaliza tahara zake tatu au akamaliza quruu zake tatu kwa miezi miwili tu. Tusihesabu kila mwezi kila mwezi kila mwezi. Wanawake mwingine joto lao liko kama lilivyo, miezi miwili tayari kishamaliza tahara tatu. Shtukia ameshamaliza jana tahara tatu, aka nilikuwa nataka kukurejea. Ndio ishamaliza, ndio hukumu ishamaliza hapo.
Na kuja kuposa tena pia tafsiri hiyo ipo. Akenda akiposa tena, wa buulatuhunna ahaqu biraddihinna fi dhalik, hawa waume wakubali tena nyie mawalii. Kafanya upumbavu mpaka kamaliza, mesi muozeshi. Washakubaliana, ziko aya zinakuja huko, madhali washakubaliana, idha taradhau bainahum, wakiridhiana baina yao, basi mume ana haki ya kuozeshwa tena
Kwa mahali mwingine
kwa mahari mengine, madhali eda ishamalizika. Kenda yule mpumbavu atikaja tena kuposa, mesi mpi? Ampe wa buulatuhunna, hawa waume ahaku biraddihinna fi dhalik, wana haki kurejeshewa au kuoa tena wake zao. Pia tafsiri hiyo unaweza ukaikuta. Madhali yule mume kaja tena na
talaka itakuwa ya kwanza na ya pili,
tunakwenda mbali. Talaka itakuwa vipi? Ndio kapururia mwenyewe mpaka kamaliza eda, alafu ikiwa talaka moja kenda kuoa tena. Je, istinafia inaanza? Istinafu yani panaanzwa tena? La, panakamilishwa.
ya pili.
Ya pili hiyo. Na kama mbili umebaki na ile ile moja, itakuja hiyo. Hawezi akaolewa hata tankiha zawjan ghairahu, mpaka aoe mume mwingine amwache kule ndio aweze kurudia tena. Hiyo akianza akiacha mpaka imemaliza eda, ndio nimemkubali huyu. Alafu akaja akaoa tena huyu huyu bila kumaliza zile talaka tatu, moja tu lakini muda wake, akatoa mahari mapya. Hakuna istinafia hapa, hapaanzwi upya, anaendeleza iliyopo ni talaka ya pili. Aifahamu hivyo. Si nimetoa mahari mapya tena, wafanya mchezo na hukumu. Hii ndi ya pili hii. Kama ni mbili, mmefanya ujanja nyinyi, ujanja wenu we na mkeo, basi wacha mpaka nimalize, tukioana tuje tuanze upya. Mnacheza shere na Allah. Ya tatu hiyo, malali mbili zishamalizika, hata uende ukamuoe tena, usije ukasema naanza upya mpaka zimalizike tatu. Fa in talaqaha fala tahillu lahu hatta tankiha zawjan ghayrahu, inakuja mbele huko. Akimwacha talaka ya tatu, kwa hivyo hizo mbili zishamaliza. Ujanja wa kumaliza mpaka amalize tahara, amalize eda, ndio ukatoe mahari mpya. Kumbe mbili tayari zishatangulia kule, ukasema lakini mimi ndo kwanza nilianza tena. Wamaliza ya tatu, kisahani kipo pale pale, hujakimaliza. Ukimalize, ukimwacha tena, tunaunganisha na zile tatu na zile mbili, talaka tatu tayari. Hiyo ndio hukumu iliyokuwa haina utata tena. Ukienda ukishughulishwa, madhali ulitoa mahari, basi ndio unaanza upya. Huwezi ukaanza upya, ila khilafu katika hapa pazito kidogo hapo. Khilafu, je, hizi talaka mbili ulizomuacha, hapo ndo pana khilafu wanazuoni. Hizi talaka mbili ulizomuacha ikamalizika eda, akaolewa kwengine, akaachwa au mume akafa kule, ukija ukimuoa tena wewe, je, istinafu inaanza? Hapa ndo panapo khilafu pazito, lakini pepesi. Umeacha moja mpaka eda ikamaliza, kaolewa kwengine na kule akaachwa au akafa mume, ukija ukimrejea tena, je, unaanza upya au unaendeleza? Baadhi ya wanazuoni siwezi nikawataja, wamesema unaanza tena, na baadhi ya wengine wanasema hata hapa mpaka umalize kisahani, mpaka ukimalize kisahani. Kwa hivyo talaka mbili ulizozitoa ukazimaliza, alafu akaolewa kwengine, alafu ndo ukaja ukamuoa tena, wengi wanazuoni wanasema unamaliza ya tatu. Kwa nini ufanye mchezo? Kwa nini ukae naye? Kwa nini ukae naye? Leo umeacha, kesho umerejea, kesho umeacha, basi bado unamaliza mpaka kimalize kisahani cha tatu. Tatu aolewe kwengine. Ama hapa katikati hata akiolewa kwengine, hata akiachwa, ingawa hapo ndo panapo khilafu, akirudi tena huku, kauli iliyokuwa nzito Unakamilisha talaka tatu. Baadhi ya wanazuoni madhali keshapata adabu, kesha wale wa kwengine, hapo ndo inaanza istinafi. Hapa siwezi nikajua nani kasema hivi, lakini najua kauli mbili zipo hapa za baadhi ya wanazuoni, lakini iliyokuwa rajih mpaka umalize kisahani chote, hapo ndo akiolewa tena kule, ukija ndo unaanza wakati. Maana kile kisahani umekiramba chote kile cha tatu za mwanzo zile umezimaliza, halafu ndo umekuja oa tena hapa. Lakini kama patabaki kipengo kidogo hapa, hata ukikipururia akiolewa kwengine, hata akija akirudi unamaliza kisahani chako. Hiyo ndio kauli iliyokuwa ili usichezee talaka, ndio maana yake.